Hujambo ndugu mtazamaji popote pale ulipo, karibu kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Jina langu ni Mary Kilobi. Zaidi ya walimu 2,000 ambao wamekuwa wakifanya kazi katika kaunti za Mandera, Garissa na Wajir wamekaidi amri ya mwajiri wao kurejea kazini. Walimu hao wameapa kuwa katu hawatorejea kazini hadi matakwa yao yatakapozingatiwa. Walimu hao waliandamana na katibu mkuu wa muungano wa walimu KNUT hadi makao makuu ya upelelezi. Sossion ameandikisha taarifa baada ya kutakiwa kufanya hivyo kufuatia tuhuma za uchochezi. Hata hivyo, amekanusha madai hayo.
We are telling the country that the teachers of this nation will not suffer when we are watching. We stand behind you. We stand as you demand for your right. We will stand behind you. Do not feel intimidated. This is only but the beginning.
I want to remove the misconception that Sossion as an individual must be held to account. I want to say it openly that there are systems and structures in the trade union movement, in the trade union administration. The Secretary General of any trade union is the spokesman of that trade union, and he speaks on behalf of the members within that trade union.
Na mamia ya waombolezaji wamejitokeza kuhudhuria mazishi ya mmoja wa waathiriwa wa ghasia zilizokumba mji wa Narok wiki iliyopita. Sikona Muntet mwenye umri wa miaka 29 yadaiwa alipigwa risasi na afisa wa usalama. Na sasa tunaungana kwa njia ya simu na mwanahabari wetu Kamche Menza ili aweze kutujuza zaidi kuhusiana na mazishi hayo katika kijiji cha Esupetai, Narok Magharibi. Menza, iwapo unanipata, tujuze zaidi kuhusiana na mazishi ambayo yanaendelea sasa.
Ndiyo, na kupata kwa njia ya sawa kabisa Kilobi. Na katika eneo hili kwa kweli kuna umati mkubwa wa watu ambao wameonelea wafike kutoa rambirambi zao na hata kujumuika na familia na marafiki za Sikona Ole Muntet ambaye aliaga dunia juzi takriban majuma mawili yaliyopita. Na si wenyeji tu waliofika hapa. Mara ya kwanza wenyeji walipokuja hapa asubuhi kulikuwa na huzuni na simanzi ambayo ilitanda, lakini si wao peke yao waliofika hapa. Tunaona pia kuna viongozi mbalimbali wakiwemo wale viongozi watano ambao juzi walikuwa wamewekwa korokoroni, ambao kufikia sasa tayari washabandikwa jina, wanaitwa the Muthaiga Five. Na viongozi wengine waliokuwepo ni viongozi wa makanisa na hata viongozi wa muungano wa CORD wakiongozwa na kinara wao Raila Amolo Odinga pamoja na Kalonzo Musyoka, Ababu Namwamba na wengineo waliofika hapa. Na mazungumzo Kilobi, mazungumzo yaliyokuwepo hapa ni kwamba wenyeji wameghadhabishwa na jinsi serikali ya Jubilee ilivyowachukulia watu walipokuwa wanafanya maandamano. Kwa wanadai ilikuwa ni maandamano ya haki, wakitafuta jawabu kwa ufisadi wanaodai kuwa unaendelea katika kaunti hii. Na kwa sasa waliozungumza katika mrengo wa CORD tayari kuna Ababu Namwamba ambaye ameshazungumza na wamesema kwamba watawaunga mkono wenyeji hapa, ambao kwa sasa wametoa ilani ya siku 7 kwa serikali ya kaunti kushughulikia matakwa yao, na iwapo hawatashughulikia basi watarudi tena barabarani kufanya maandamano. Na
Asante sana Kamche Menza, utaniwia radhi kukatiza. Na mtazamaji, hiyo ni taarifa ambayo tutakuandalia kwa kina na itakujia kwa ukamilifu mwendo wa saa 1 kwenye taarifa zetu za KTN leo. Tukiendelea na taarifa zetu, wanafunzi wa taasisi ya elimu ya Nairobi Aviation hii leo walitatiza shughuli za kawaida za jiji la Nairobi. Maandamano hayo yanatokana na taarifa iliyopeperushwa hapo jana na mojawapo ya runinga nchini ikionyesha uuzaji wa vyeti unaoendeshwa na taasisi hiyo. Wanafunzi hao walifunga barabara ya Kimathi wakiwa wamebeba mabango na matawi wakipinga uozo huo.
You're very young and I'm advising you. Don't involve yourself in bad activities, you people. Eh? See what you are now carrying. Hebu nipatie hiyo. Utaanza kutafutia tunawasaidia bana.
That's what they don't understand.
Just stop at violence. Why would you beat someone? Sina baba. Mimi nimeshika huko hivi nikaleta hapa hivi. Let us meet before court, eh?
Na serikali ya kaunti ya Nairobi imeendesha msako mkali dhidi ya wafanyabiashara ambao wameshindwa kulipia kodi inayotozwa ya ardhi. Maafisa wa serikali hiyo walivamia wafanyabiashara ambao hawakuwa na ufahamu kuhusu msako huo. Wiki iliyopita wafanyabiashara ambao hawajalipa ada hiyo walipewa notisi ya kufanya hivyo au sivyo waadhibiwe. Serikali ya kaunti inadai kuwa hela zinazopaswa kulipwa zinafikia shilingi bilioni 2. Kampeni hiyo vilevile itaendelezwa nje ya jiji.
The provisions of Section 7, 18 and 19 of the Rating Act gives us powers to, first of all, to attach the rent, clamp down the house. If we are not able to recover our rates from there, we can, once we get the necessary approval, we can even auction the property.
Na mtazamaji alipata umaarufu kutokana na maumbile yake ya kimo kidogo, haswa alipojitosa kwenye ulingo wa uigizaji na sarakasi, akiigizia vipindi vya Vioja Mahakamani na Vitimbi katika miaka ya 80. Msanii Likobei sasa ana umri wa miaka 51 na anakiri kuwa bado anacho kipaji cha ucheshi. Mwanahabari wetu Lofty Matambo anatupasha aliko Likobei tangu kutoweka hewani mwaka 2004.
Likobe, subira, bibi Azoki kweli. Hala.
Sana sana alienda wapi? Juu ameenda wapi?
More fire, ni more fire.
Nilikuwa namuona kwa TV.
Ufupi wake una making you find him funny. You want to watch him more and more.
Wanacho kiu cha kujua alikozamia msanii Likobei, ndiposa tulimsaka kwa ajili yao na yako. Hapa ndo mastakimuni kwake Likobei Maungu katika kaunti ya Taita Taveta. Na punde anawasili na mke na mtoto wake ili kutupasha mengi kumhusu. Jina lake kamili ni Aurelian Mwalumbi. Alizaliwa mwaka 1964, kisha miaka ya 80 akajitosa kwenye usanjari wa sanaa.
La utani Likobei, jalo Likobei linadumu mpaka leo. Ilipofika mwaka wa 2004, 2005 nikaacha usanii wa TV.
Bwana Mwalumbi anasema uigizaji haukukimu mahitaji yake.
Pungua hivyo na unakosa ladha, basi maisha yakiwa ghali hivyo na uko Nairobi, ufanye namna gani? Itabidi ujipange.
Hiyo ni mbali na chimbuko la wasanii wapya aliwaona kuwa tishio.
Anasema Likobei amefariki, anasema Likobei amelazwa. Akili yangu haikuwa naingia na hawa, because nilikuwa najua naendelea kufanya vipindi chini kwa chini, chini ya maji. Hivi sasa niko Kenya Pipeline Company nikifanya pande hiyo ya usafi.
Hapo ni mwaka 2006 baada ya kufanya kazi katika shule moja ya mafunzo ya kuendesha magari. Likobei bado anakumbuka maarufu kutokana na uigizaji wake kwenye vitimbi na vituko.
Mimi nilikuwa maid wa Zoa na Subira bibi yake Moi wakati wake ule alinipa tuzo la Head of State Commendation.
Mjini Maungu na Voi alijaribu kuunda vikundi kama wasanii theater ili kukuza vipaji, lakini wapi?
Chama changu cha Maungu kikaingia virus kikadhoofika na tumelailo kiasi.
Likobe anajivunia mali, mke aliyemwoa mwaka wa 91 na watoto wawili wa vimo vya kawaida tofauti na alivyo.
Nimenunua kiwanja na nikajenga, nikanunulia watoto wangu kiwanja yake ajenge baadaye.
Alikuwa tenant wetu. Sasa katika hali ya kupita pita hivyo nikamwona na nikampenda.
Wacha nikubebe.
Hivyo sasa.
Na huyo ndiye Likobe wa leo na aliko.
Asante sana Lofty Matambo kwa kutueleza aliko Likobe. Na mtazamaji, basi taarifa hiyo inatukamilishia taarifa za Mbiu ya KTN kwa leo. Asante sana kuungana nasi. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN leo. Naitwa Mary Kilobi, kwa heri.